Ndio hivyo. Pesa utazitoa na pesa za watu mimi nadaiwa. Ninachotaka ni pesa ya watu. Mbona huna utu? Eh? Kope ni kukutengeneza nikutengeneze nikupambe. Barabara umebadilisha na watuma watu mimi. Nimwambieni mama Tatu nataka mzigo wa watu. Hunipi. Nikufanye nini?
Maina, mimi sijabadilisha njia ila mimi sijapata pesa.
Umeshindwa kuja kuniambia samahani Maina, mimi pesa sikupata. Nikipata nitakuletea, si ndo ndogo?
Unanidhalilisha, unapiga kelele.
Ehe, mbona ulipokuja kuweka kope ulijitandaza? Uonekane wewe ndo mzuri umependeza.
Basi usiongee kwa nguvu, unanidhalilisha Maina.
Nikule kipolepole na kuuliza ndio nataka pesa na watu wote wasikie. Naomba changu na watasikia, naomba changu.
Pesa mimi nitakulipa, kwani nimekataa kulipa?
Nataka hela yangu.
Basi ndugu yangu tusameheane, mimi pesa nitakuletea.
Utatoa lini? Utatoa lini? Mama utatoa.
Basi naomba mimi nikupunguzie nusu alafu nitamaliza.
Nani unampa nusu? Nani unampa pesa yake? Nataka pesa zangu zote mama Tatu.
Mimi nashangaa unatoa maneno tu yote. Makope yenyewe umeniweka siku ile tu nimekuja nyumbani nimekoga makope yote yamepururuka.
Unajua thamani ya kope wewe? Unaijua hasa thamani ya kope? Sheria ya kope ndugu yangu, chukua kitambaa ujisugue, sio kuchukua mimaji mwako kwenye uso. Shughuli iwezi, afu unaitilia mapana. Ni nini? Nataka changu. Nataka rare mama. Rare naitaka. Ha. Naomba rare. He. He. Mama Tatu, mama Tatu, mama Tatu, nataka pesa yangu.
Maina vipi?
Huyu ndugu yenu hanijui. Huyu hanijui. Hebu fikiria, amekuja sasa nimemtengeneza kope, nimemtinda nyusi, kapendeza mtaa mzima wanamjua leo mama Tatu kapendeza. Leo hii hata kulipa pesa yangu. Sasa hivi namdai changu, hataki kunipa, mimi naonekana nimekula hela na bosi.
Punguza jazba. Kwani uko mjui kama kidole cha kati?
Kidole cha kati kwenu, lakini kwangu mimi pesa atatoa. Saluni unadaiwa, umebadilisha njia na utatoa kwangu. Namdai 15,000 zai, namdai 15,000. Bosi anaona kama mimi nimeila ile hela. Kwani ananifanyia hivi lakini?